Asante sana. Please, tuketi. Tuketini please. Mheshimiwa Eric Mugaa ambaye ni waziri wetu wa maji. Mheshimiwa John Paul Mwirigi ambaye ni mbunge wetu wa sehemu hii. Bishop wetu ambaye ni bishop wa kanisa hii na sasa ni kanisa yangu. Apostle Dennis Taruya na pamoja na viongozi wa kanisa, wazee, vijana, wamama wa kanisa hii, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani, Bwana asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana kwa makaribisho yenu. Na mimi naomba msamaha kwa bishop kwa sababu nilikuja mapema, mapema zaidi. Niliona members wanafika, wakati wanafika kona pale wanajiuliza kwani sermon imefika, kwa sababu pengine this is not how you do it. But I want to say thank you very much for bearing with me and for the opportunity to fellowship kwa hii kanisa. Mimi nataka kusema ukweli. Mimi ni kijana ya Reverend ya kanisa ya AIC huko nyumbani, na mzee anasimamia pia makanisa mengi kidogo kulingana na katiba ya kanisa yetu. Na nikiwa hapa, mi najua mimi ni mtoto wa mapasta wote kwa Kenya mzima, na kama mtoto ya pasta ninaelewa vizuri jinsi ambavyo kanisa ni ya maana sana. Haswa singekuwa kiongozi wakati huu kama singelelewa katika kanisa na katika nyumba ya Mungu, kama singelelewa kwa maombi na kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kama singekuwa kila wakati jioni kabla hatujalala tunasoma neno na kuomba, na kama singekuwa na nafasi pia ya kwenda Sunday school na kufunzwa neno la Mungu nikiwa mtoto mchanga. Kama hiyo singepata huo nafasi, uongozi wangu haungekuwa hivi na asingekuwa katika uongozi. Mimi nilipata kuwa kiongozi kwanza kwa kanisa kabla sijakuwa kiongozi hapa nje. Na nimekuwa memba ya kanisa, kiongozi ya vijana, kiongozi ya kwaya. Naweza kusema sana, niko na uwezo ya kuimba kidogo. Na ninasema ya kwamba tumekuja namna hii, na ni kweli Bwana Franklin Karuti, yeah? Franklin Karuti aliposema ni ukweli kwamba uongozi wangu hata nikiwa shule ya upili, nikiwa university, iliweza kunoka kutoka kanisa, na nilipewa nafasi kuwa chairman wa CU, wa ma CU yote kwa Kenya. Na hiyo ndio vile nilijifunza pia kuongoza wengine mbali na kupenda neno la Mwenyezi Mungu. Asante sana Apostle kwa sababu ya ile ujumbe ulihubiri leo. Kwa kweli kabisa nilijisikia niko sasa kanisa kamili. Kwa sababu Paulo amesema kuna wale wanahubiri neno la Mungu na ilivyo, lakini kuna wengine wanahubiri a different gospel. Ile gospel nimesikia hapa ni vile imeandikwa, na kwa hivyo sina aibu kusema pengine huyu ya sababu kuwa a different gospel, mimi kabisa singekubali, lakini Apostle umeni convince. Sasa hata kama niko na kanisa yangu huko, nitakuwa na kaa nikikumbuka niko na kanisa nyingine hapa, nikiwa member ya hii kanisa ya Life Church. Kwanza niseme hivi, na sio kuwa member tu hivi hivi. Sasa mimi mwenyewe nimeji-appoint kutoka leo kuwa member ya construction committee mpaka tumalize kanisa. Yeah? So ile Na ninamaanisha hiyo. So Mheshimiwa John Paul na Waziri Mugaa watakuwa tu wananikumbusha, wanasema ile pesa tulichanga imeisha, tuongeze ingine, tunapanga pamoja mpaka tumalize hii kanisa yetu. Kwa sababu Apostle, hatujakuja hapa kukufanyia wewe kazi. Ingawaje tunakushukuru, Mungu amekutumia, you are a vessel, God has used you well. Lakini hii kazi si yako, hii ni kazi ya Mungu. Nikitoa pesa yangu hapa, sikutolei wewe bishop, na sitolei members ya hapa. Mimi nafuata ile Biblia inasema wekeni ghala yenu mbinguni. Penye hakuna huko, hakuna rats, hakuna weevils, hakuna kitu itakula. It will be safe. I am putting my treasure in heaven where it matters most. So hata wale wa makanisa mengine wenye wamesoma Biblia nusu nusu na wanafikiria kwamba tunatoa pesa tuwatolee, nataka niwaambie kutoka Meru hapa ya kwamba sitoleangi pesa pastor yoyote ama bishop yoyote. Nikitoa pesa yangu namtolea Mwenyezi Mungu. Na mwenye anataka kurudisha pesa yenye nimetoa aende arudishie Mungu, asiweze kurudishia mimi. Kama hiyo kuna debate ya kurudisha pesa, hiyo debate ikuwe mwenye anataka kurudisha aende afanye hiyo debate na Mungu yeye mwenyewe. Wakubaliane na Mungu, asiambie Mungu, unajua kuna Murkomen alikuja akatoa sadaka, ndio hii nimekuja hapa sasa. Mimi kwa sababu mimi ni bishop kabisa, mimi ni mweupe kama pamba, nimefanya kesi, nimepata hii pesa ni mbaya, Mwenyezi Mungu ndio hii nimekurudishia, ndio upatie Murkomen. Lakini usiniletee, pelekea kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana hapo? Kwa sababu sijakutolea, nimetolea Mwenyezi Mungu. Siku yenye nitakupatia yako yenye unakula na watoto yako, rudishia mimi hiyo. Lakini hii ya leo ni ya Mwenyezi Mungu. Tumekubaliana kanisa? Ya pili, nataka kusema kwamba nyinyi watu wa sehemu hii, mimi nimefurahi sana kuja hapa. Kwanza kabisa, unajua huyu John Paul Mwirigi, wakati mlimchagua, nilikuwa nashangaa hii kijana amechaguliwa, hata hana baiskeli. Yeah? Hii watu walikuwa wanaona nini? Lakini I tell you, nikikaa hata wakati saa hizi tulipokuwa bunge na yeye, kwa sababu tulikuwa bunge na yeye, nilikuwa nafuatilia sana mambo yake. Na pia siku hizi hata wakati siko bunge, huyu John Paul akiongea mambo ya Kenya na mambo ya hii Igembe, anaongea kabisa. Mimi nawacha mambo ingine, hata kama nilikuwa na mkutano naambia mtu ngojea, wacha nisikie huyu mheshimiwa wenu aongee kwanza, kwa sababu he has a clarity of mind na ako na vision ya Kenya. Huyu John Paul, and I'm not saying this to praise, uliona alikuja hapa bila karatasi, bila kalamu, na anajua kusema vizuri mambo yenye inafanyika katika constituency yake na kwa Kenya mzima. So sijakuja kumpaka mafuta, hata nyinyi wenyewe mnamuona. Hamkufanya makosa kuchagua yeye. Na mimi nataka kusema hapa, hata kama kidogo mimi sio prophet, mimi ni kijana ya pastor, ninaweza kutabiri ya kwamba huyu kijana akiendelea namna hii atakuwa ni kiongozi wa kutegemewa kwa siku za usoni. Si kwa Meru hapa peke yake, lakini kwa Kenya mzima. Pigia yeye makofi. Alafu sasa mkatupatia waziri. Huyu waziri Eric, unaweza mdharau. Kuna watu wanasema, kuna msemo inasema usidharau mwembamba wa reli. Gari ya moshi unapita wapi? Usidharau huyu kijana. Yeye nimekaa na yeye kwa cabinet. Na rais hakukosea. Alipata mtu ambaye ako na tajriba, ako na masomo na ako na nia na ubunifu ya kubadilisha kazi ya maji na irrigation. Na mmesikia hajakuja hapa kuongea mambo ya Meru peke yake. Ameambia nyinyi mambo ya Homa Bay, ameambia nyinyi mambo ya Mombasa, amesema mambo ya Tana River, amesema mambo ya Ukambani. Na hajakuja hapa kusema ati wao Ukambani hakutupigia kura hatufanyi kazi, sijui Homa Bay hapana. Ameongea mambo ya Kenya mzima, alafu sasa akasema hapa ya nyumbani, hapa nyumbani. Si mnataka kiongozi kama huyo? Kwani siku nyingine Eric akitaka kusonga songa mbele, atasonga tu na watu ya Meru peke yake? Si lazima akuwe ametembea Kenya mzima. And let me tell you, watu wa Meru, kama kuna kiongozi hako na nia ya kujenga viongozi wengine Na kupatia viongozi wengine nafasi waweze kunawiri kwa uongozi wao ni Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Yeye anapenda vijana na anapenda kitu inaitwa mentorship in leadership. And they say that the good measure of a leader is not what he has done as a person. It is the people he grows that will do far much more. The reason why Jesus is known and the gospel is known is not because Jesus was there 2,000 years ago, but because he grew disciples ambao walichukua injili mpaka imefika hapa Igembe, hapa Meru. And I want to thank the president for picking Eric to be part of the cabinet and being able to mentor him as he mentors all of us, as he mentored me and he continues to mentor me and mentors so many young leaders, majority leaders ambao ni young, wabunge ambao ni young, members wa cabinet kama sisi wenye tulipata nafasi. We are learning under his leadership even as we contribute. Na nataka mjue huyu Eric si ati amekuja hapo ndio apige makofi. Tukiwa cabinet, rais akisema kitu anasema, "Mheshimiwa Rais, nipatie nafasi kidogo, niko na maoni tofauti kidogo kwa sababu ya ujuzi yangu, tungeangalia upande huu." Na rais anasikiza, anasema, "Kweli Eric amesema point hapo, tunaweza kusonga mbele." Hiyo, that is what is leadership and that is what is supposed to be when you are a leader of a country. And therefore I'm here, I'm very confident kwamba tunasonga mbele pamoja. Watu wa Meru, nataka niwaambie kitu moja. Kitu yenye imesumbua Kenya kwa miaka mingi ni uongozi ambayo inaangalia tu maneno ya saa hii. Kiongozi ambaye anaweza kubadilisha Kenya ni ule ambaye ako tayari kufanya sacrifice for the long and the best benefit ya nchi yetu kwa miaka zijazo. Kwa miaka mingi tangu mzee Kibaki akuwe katika uongozi, tumeongea kuhusu universal health care, tukiambia watu sasa hatutafanya harambee, tunataka tuhakikishe kwamba tuko na bima ambayo itasaidia mwananchi maskini apate dawa, mahospitali zetu zianze kupata dawa, kuhakikisha kwamba watu wanatibiwa. Lakini katika uongozi huo kwa miaka 20 na kitu, hata wakati rais alikuwa naibu wa rais, wote waliogopa kuona, wakaona wakasema, ukienda hii SHA pengine watu watapiga kelele na hatutapata kura. Lakini Rais Ruto alipokuja ofisi akasema bima ya afya ni ya kubadilisha maisha ya watu milele. Afadhali kwanza nichukue jukumu hii kwa nguvu, niwasaidie wananchi wapate kuondoa hii tabu ya kufanya maharambee kila wakati, wakati watu wanakuwa na shida. I promise you, watu wa Meru and watu wa Kenya, hii bima ya afya ya Taifa Care, I want to promise you, mambo ya kufanyia harambee watu wagonjwa wale wenye kuanga na terminal diseases will be a thing of the past. Itapotea kutoka Kenya yetu. Na I can tell you kuna watu wako na testimonies tayari. Kuna rafiki yangu hata nilimpata juzi akaniambia, mlisikia governor wa Wajir juzi akisema kuna mtu mzee amefanyiwa hip replacement, akaambiwa lete sijui pesa karibu 400,000. Alafu sasa wakati waliona SHA kupitia Taifa Care ikalipa that money automatically, mtu akaenda nyumbani. Na mtaona, mtasikia hizo testimonies as we progress. Mtaona hospitali zetu zikipata more medicine na more equipment. Hiyo ndio visionary leadership. And I want to request you, kwa sababu nyinyi ni watu wapenda Mungu, go ye after the church. Mkitoka hapa, kila mtu register kwa Taifa Care upate kuwa na nafasi ya kuweza kupata tiba. Kama wazee wenye mmewacha nyumbani, wazee wetu ambao wana struggle na lifestyle diseases as you age, it's important to register them because this benefit itafikia wananchi wetu. Mbali na hayo, tunajua kwamba vile mheshimiwa amesema, tumekuwa tukistruggle na cost of living. Mheshimiwa Rais wakati tulikuwa tunaomba kura akasema atafanya kila liwezavyo kuachana na mambo ya kusubsidize maneno ya consumption, ati upatie watu chakula wapelekee unga nyumbani, ati utafute mafuta ulipe pesa ya bei ya mafuta ikuje chini. Akasema we will subsidize production, ndio ukaona fertilizer ikaletwa chini, tukaona kwamba sasa ile inputs ya farm inputs ikakuja chini. Unaona saa hizi wakati tunaongea bei ya chakula imekuja chini kwa sababu ya ile kazi wananchi wa Kenya, haswa nyinyi wakulima wa kutoka sehemu hii, mlifanya kupitia ile fertilizer yenye tulipunguza bei, ili isaidie mwananchi kupata chakula, lakini pia isaidie nchi yetu ipate chakula ya kulisha watu wetu. Tunaona kwamba tulipoingia inflation ilikuwa almost 7% kwa Kenya, almost 6%, 6.7, lakini sasa imepunguzwa, inflation iko 2%.
Tulijua dola ilikuwa 160 shillings, saa hizi dola ni 127. Tulijua kwamba mambo mengi yalikuwa yanaenda kwenda juu. We are in the right trajectory. Kwa miaka mbili tu ambayo imepita tumeweza kubadilisha yale ambayo yalikuwa yanaenda mrama kusaidia nchi yetu iende mbele. Watu wa Maua, mmesikia yale mheshimiwa amesema, Mwirigi. Tulikuwa na shida ya barabara yenu hapa ilikuwa imejaa potholes. Kitu ya kwanza alikuja akaniambia, akaambia rais, na rais akaniambia harakisha kwamba hiyo barabara iweze ikatengenezwa, kwa sababu nilikuja hapa na mheshimiwa amefuatilia. Tumetengeneza barabara za Maua hapo town. Na tumesema ya kwamba kwa ile pesa ambayo tuko nayo saa hizi, ile barabara yenu ya Maua mpaka National Park pale, ile pesa tuliweka juzi ya road maintenance levy yenye wananchi mlijua tulipitisha, itasaidia sasa through securitization hiyo barabara itamalizwa, na wizara ya barabara iko tayari kuendeleza ile kazi tulianzisha, na mheshimiwa wenu anafuatilia kila wakati kuhakikisha hiyo barabara imetengenezwa. Mliona kwamba Mheshimiwa Rais alichukua hatua ya kipekee kuongeza administrative units, new sub-county hapa, new division, new locations, na akifanya kazi na naibu wa rais wake wakati Profesa Kindiki alikuwa waziri wa Interior. Na kwa sababu ya hiyo uongozi imeletwa karibu na mwananchi, na services sasa itakuja karibu. Hata wenye wanataka kipande inaleta karibu, wale wanataka other services, birth certificate na zingine zinaletwa karibu, because we want government to be as close as possible to the people. Mheshimiwa Rais alisema akichaguliwa ataona mtu wa kawaida, kwa sababu anataka Wakenya waishi kwa nyumba ya dignity. Na Mheshimiwa Rais akasema tusipojitayarisha saa hii kujenga manyumba yenye itasaidia watu wetu kwa miaka nyingi zijazo, hii town yetu ya Maua na zingine za Kenya mzima zitaanza kuwa slums. Ndio unaona hii kitu inaitwa affordable housing projects. Ile inasaidia kuhakikisha ya kwamba we have our towns well planned and we can be able to access housing yenye watu wanaishi kwa dignity. Na sio hiyo peke yake, tukicampaign tulikuwa tunaongea kuhusu mama mboga. Tunasema mama mboga atasaidika, mama mboga atasaidika. Unaona Mheshimiwa Rais amezunguka Kenya mzima, tunajenga soko kwa Kenya kwa sababu tunataka mama mboga auze chakula yake kwa soko ambayo iko na dignity. Ndio unaona mheshimiwa alitangaza kwamba Maua Market inajengwa kwa kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata soko yenye inawasaidia kusonga mbele. Mheshimiwa Rais alipoingia ofisi CBC, kila mmoja tulikuwa tunajiuliza hii CBC itaenda aje? Na uliona kitu ya kwanza alihakikisha ameweka chombo kazi yenye ilihakikisha kuangalia mambo ya CBC. Na unaona saa hizi mambo ya CBC sasa inashughulikiwa. Haijaisha completely, lakini there is a plan and progress vile education inaweza songa mbele. Universities yetu mingi sana, na niliona mnaomba hii university campus yenu ya Igembe hapa ikuwe university. Lakini zile zenye za zamani zilikuwa zinaenda kuanguka, kutoka Nairobi kwenda huko Egerton, kwenda Moi, kwenda huko Kisumu. Ma university mingi ilikuwa na shida, na Mheshimiwa Rais akatafuta njia na kupitia wataalamu tukafikia ile funding model ambayo tuko nayo saa hizi yenye inahakikisha kwamba scholarship inaenda direct to the student and there will be no money which will be misused when it goes to the university, because you fund as per the cost that the student is doing and the ability ya huyo mtoto kuweza kujiweza kimaisha. And through that program we are going to make sure that our universities to grow. And that is why the president amepromise kwamba Igembe University hapa itakuwa full university, kwa sababu sasa tuko na mpango ya jinsi ya kufinance. Bure bure, wacha niwaambie, kama hiyo funding plan haingewekwa na rais, ma universities haingekuwa inaongezwa, ingekuwa inafungwa. Ingewezekana saa hizi tungekuwa tumeambiwa funga ile campus, funga ile campus, funga ile ingine. Lakini sasa because of a growing population with a young population, Mheshimiwa Rais kwa wakati wake soon atawapatia charter ndio hii university yenu iweze ikakuwa a proper university. Na mmesikia mheshimiwa wenu anafuatilia hiyo maneno vizuri sana. Kwa upande wetu ya mambo ya vijana, tunajua vijana is a nguzo ya taifa letu, na kuna mambo mengi tunatupangia kwa mambo ya vijana, lakini nataka niwaambie kuna program moja tunafanya kama serikali tukishirikiana na World Bank yenye inahusiana na mambo ya youth programs, inaitwa Nyota Program. Hiyo Nyota Program sasa tunashughulikia vijana wa kati ya miaka 19 na kati ya na 29 ambao wamemaliza shule form 4 na hawajaenda college na wako tu nyumbani.
There is a critical population in the country, almost 3 million people, young people, who do not have jobs and they do not have a future because of the fact that they didn't continue with their education. And therefore, through Nyota program, tumeamua ya kwamba vijana watapewa pesa grant ya 50,000 per person mwenye ana apply kufanya biashara. Wengine pia watashughulikiwa kupelekwa college ambayo I mean work training kwa kikazi, unashikwa unapelekwa kwa training ufanye kazi kama ni ya plumber, unapelekwa working ya plumbing, unapelekwa saloon mahali. Tuna work na the private sector. Na huyo atakuwa analipwa fedha ya 6,000 kila mwezi kwa mwezi 6, na kampuni penye anaenda kufanya kazi watapewa incentive so that we train our young people. Tusiseme hawakufika university, hawakufika college, wapate pia nafasi ya kujimudu. Mkiona kwa gazeti wiki ijayo ama wiki inayofuata mambo ya kuapply, mambo ya grant ya kusaidia biashara ya vijana kama hawa, I want to request wa vijana wa Kenya, ikiwa pamoja na ya hapa Meru, hapa Igembe, msilalie masikio, make sure that you apply and your MP will also be giving you that information. Itapatia vijana wetu hiyo information. Kwa mambo ya spoti, sasa tumelainisha mambo ya spoti kwa Kenya. Nilipoingia katika hiyo wizara na rais alipokuja katika serikali kwa miaka 2 iliyopita, alisema kwamba pesa ya sports fund lazima itumiwe kusaidia kujenga infrastructure ya sports na pia isaidie sisi kuhakikisha ya kwamba ile pesa yenye tuko nayo tunaweza kutumia kusaidia activities ya kugrow sports in our country. Through the Kenya Academy of Sports, sisi tumesema ya kwamba vijana wetu wachanga, watoto wadogo ambao wako na uwezo kutoka miaka 8 mpaka 17, wenye wako na talent na wako shule, tutawachukua na tuhakikishe kwamba wale wako very the cream team, tutakuchukua kila holiday, tunapeleka holiday camp wakuwe trained. Saa hizi tuko na holiday camp inaendelea Nairobi, iko na 1400 young people. Kuna ingine iko Mombasa iko na 600, kuna ingine all the cities, na kuna watoto mpaka wa kutoka sehemu hii ya Meru, na wanatrainiwa mambo ya football, mambo ya basketball, mambo ya rugby, mambo ya athletics. Na mimi nataka niwahakikishe ya kwamba as we continue in the next holidays, tuta spread, tuhakikishe another camp imeletwa hapa Meru, another one imepelekwa kwa sehemu karibu karibu kwa kila kona, ndio watu wetu wapate nafasi ya kuwa trained, kwa sababu ile program yetu ya Talanta Hela inakusia kusema kwamba tunataka kuhakikisha watoto wetu wanaweza chukua mchezo kama njia moja ya kujimudu kwa maisha kwa pesa yenye watapata. Pia katika hiyo wizara yetu ya sports tulisema ndio tuweze kupata uongozi inayofaa, tutakuwa ngumu sana kwa mafederations. Federations zetu zote lazima ifuate sheria na iongozwe kwa njia ya demokrasia, na wahakikishe kwamba wana wajibika kwa pesa zote tunapatia kwa serikali. Ni kwa sababu hiyo ndio uliona wakati nilichaguliwa kuwa waziri wa sports, nilipromise Kenya kwamba tutabadilisha football ya Kenya na tutabadilisha uongozi ya FKF. Mliona uongozi ya jana, uchaguzi ulifanywa na tuko na timu mpya ambao wako na energy, ambao wamechaguliwa na members ya football wenyewe. Sasa we have a new team in FKF, na ninataka kuhakikisha wananchi kwamba in Hussein Mohamed na McDonald Mariga na timu yao, hawa watabadilisha mpira yetu, kwa sababu ni watu nimewachunguza. Tutaweza kufanya kazi pamoja kama Ministry ya Sports in a transparent manner and in a very accountable manner kuhakikisha our football goes forward. And that's why sisi tukisema kitu tunasema tukikuzia kufanya. Tuliambia Wakenya tunataka kujenga ma stadiums across the country yenye itasaidia kupeleka mbele mambo ya mchezo. Hii stadium ya Kinoru imefika sasa kiwango nataka kuja ku hand over kwa county government. Na kabla hatuja hand over kwa county government, tunataka kuona program ya county yenye inasaidia kuhakikisha hiyo stadium itakuwa maintained kwa Kinoru, isaidie wananchi. Tunajenga pia ma stadium zingine kwa Kenya. Tunaanzia academies ambayo tutajenga 290 academies in the next 3, 4, 5 years. Na tutakuja hii Igembe South, Igembe North, tutahakikisha all the constituencies ya Kenya imepata at least one sports academy penye vijana wetu watapata nafasi ya kutrain mambo ya mchezo. Mbali na hayo, tunajenga stadium inaitwa Talanta Sports City kwa Nairobi, ambayo inakimbia kabisa kwa mwendo wa kasi. Itatusaidia kufanya Africa Cup of Nations in 2027, lakini itafanya Kenya kuwa nchi moja itakuwa sasa tayari kuhakikisha kwamba stadium zake iko na uwezo. Kuna watu wengi wanalia sana, wanasema, "Mheshimiwa Waziri, kwa nini Kasarani si mzuri? Kwa nini Nyayo sio mzuri?" Kwa sababu serikali zilizopita, tangu tujenge Nyayo na Kasarani, tukaenda usingizi. Nchi jirani hapa nyingi wakajenga stadiums mpya. Hiyo sasa ndio tuna renovate saa hizi, tunapigana na speed ya kufikisha CHAN. Lakini I want to assure the people of Kenya that we shall not be like this post Africa Cup of Nations. Tutakuwa na facilities ya kutosha kila kona ya Kenya kusaidia nchi yetu ikuwe a clearly sporting nation. And that's why hii request ya Maua Sports Stadium nimekubaliana na mheshimiwa wenu, nitarudi tuende tuketi na yeye kwa Nairobi, tuhakikishe tumetafuta bajeti, tuanzie kwanza kutengeneza the field itself mpaka ikuwe na drainage mzuri, na tuweke a good tartan kwa sehemu hii ya Maua, ili hapa Maua ikuwe ni sehemu moja ya Kenya tuna train wakimbiaji, kwa sababu hapa ni high altitude area ya upande wa Meru. Tumekubaliana na nyinyi watu. Tunajiuliza hata ni kwa nini nyinyi watu wa Meru hamkimbii. Hii Meru iko na high altitude. Hii lungs, unaona hii inaitwa nini lungs kwa Kiswahili? Yeah? Your lungs iko na the same capacity na ile ya watu wa kutoka Iten, kutoka Eldoret, kutoka Mount Elgon huko, kutoka Ngong, kutoka Nyeri, kutoka Nyahururu, kwa sababu ni high altitude. Hiyo lungs yenu iko na stamina. Mko na uwezo ya kukimbia kama vile wale wengine wako na uwezo. We want to grow talent ya wakimbiaji kutoka hapa Meru. Tusianze tu kusema ati Meru watacheza mpira, sijui watarusha mkuki. Kuna mwingine alikuwa ananiambia, "Hii ya mkuki tuweke hii huko Meru." Nikamwambia, "Hapana, hawa watu wanaweza kimbia, watusaidie tuhakikishe ya kwamba wanaweza kwa hiyo uwezo." So we are going to build that stadium, tuanzie the field itself, because that is the most important asset. Unajua kuna watu wengi wanaangalia tu, oh, kama uwanja iko na roof, kama iko na stands, kama hapana, uwanja ni ile nyasi ya kuchezea na ile running track. Hiyo ingine ni ya kusaidia kupata tu mashabiki ya kukaa huko. But the real athletes will need the real pitch. And I want us to start from there, Mheshimiwa, and as the money allows, tuweze tukaendelea kwenda kwa stands tukisonga mbele kwenda mbele. Kwa hivyo watu wa Meru tunawapenda. Ingine tunakashifiwa ati hatujafanya hii, hatujafanya ile, lakini sijapata mtu anatukashifu akipitia ile manifesto rais ameweka. Na mimi nataka niulize nyinyi watu wa Meru, siku yenye uchaguzi itafika 2027, sisi wote ambao tuko katika uongozi tutafanyiwa mtihani kupitia maneno ya mdomo ama ni maneno ya kazi? Si ni kazi ndio tutafanyiwa? Si tutaangalia ile kitabu rais aliuza hapa na tuone, tujiulize, hiyo kitabu alisema atajenga manyumba, atafanya mambo ya housing, atapunguza cost of living, atashughulikia mambo ya CBC, atajenga masoko kwa mama mboga, atasaidia wananchi kupata loan ya chini kupitia ile mambo yenye tunasema Hustler Fund. Akasema ataondoa Wakenya kutoka CRB, wale wenye walikuwa wamemalizwa na Fuliza. Tutakuja kuuliza hii vitu yote amefanya. Kama amefanya, tunamwambia pongezi na tunamuongezea, si namna hiyo? Hiyo ndio, that is the country we want to grow. Kuna watu wengine wanataka kuangalia ancillary issues, sijui ukabila, sijui mambo ya sijui nini, sijui rangi, sijui dini. The next exam of the next election will be based on the performance of this government. And we appreciate everybody who wants to criticize government, but criticize us based on the fact. At least take a few minutes and read the manifesto. Ujiulize hii manifesto iko na nini na rais amefikia wapi. Na usituambie angekuwa amemaliza kwa mwaka 2. In the next 5 years tutakuwa tumemaliza hizo zote tumepromise, na tutafanya hata ipite yenye tulikuwa tumepromise. And I promise you, Bishop, mkituombea kama vile nilisikia mkiomba na mko na nia mzuri ya nchi yenu isonge mbele, tushikane watu wa Meru, tushikane watu wa Kenya, tuhakikishe kwamba Tuna fulfill ile promises tulijipatia sisi wenyewe. Tunakubaliana mpaka hapo? Sio ndio vile Mungu anataka ya kwamba ukipromise, make sure you fulfill your promise. Najua kuna maneno ilifanyika na sio ati ilifanyikia mtu mmoja. Shida ilitokea hapa na pale, huko wapi, ndugu zetu wengine wakakosa nafasi ya kazi, wengine wakapata kama kina Muga. Lakini ni mpira, ni kama mpira. Saa zingine unabadilishana, unasema coach anaweza sema huyu acheze number 9, huyu aanzie bench, huyu acheze number 6, unaambiwa hata zingine enda defense. Lakini ya maana ni nini mwishowe tunapelekea wananchi yenye itafaidi wananchi wa kawaida. Si sana, unajua ya maana ni zaidi kwamba mmefunga bao ngapi. Lakini hata ukiweka wachezaji wote kwa uwanja na wafungi bao, wewe utakuwa coach namna gani? Coach mzuri ni yule ako na uwezo ya kukaa kwa bench, anaona huyu cheza pale, huyu cheza pale. Lakini mwishowe we are a whole family of Kenya and a team that we want the best interest of our country to go forward. Ndio unaona juzi rais ameleta mchezaji mwingine hodari sana kuingia katika uwanja, anaitwa Kithure Kindiki. Yeah? Mnajua Mheshimiwa Kithure Kindiki? Si niliwaambia ni kijana hapa. Nilipokuwa Senate na yeye tulikuja na yeye mpaka hapa. Na tukaenda mpaka pale border pale kwa Marimanti mbele kidogo. Mimi nimezunguka sehemu hii na yeye. Kitu mzuri ya Mheshimiwa Kindiki ni mtu mpenda Mungu, kijana ya Reverend Daniel, alikuwa mhubiri akiwa university, ni mtu mpenda watu, ni mtu mnyenyekevu na ni mtu mpenda Kenya. Is a true patriot of this republic. Na mimi sina wasiwasi ya kwamba, unajua kuna wengine wanaona Kindiki, wanaona ni mtu mfupi, wanaona ni mtu anatoka tu hapa Meru, pengine hana watu wengi. Let me tell you something. Hata Yesu alikuwa anadharauliwa, anaambiwa, kijana ya seremala, mtu bure anatoka Nazareti. Is there anything good that can come from Nazareth? Let me tell you, there is something good from Meru here in Kithure Kindiki. Mnakubaliana na sisi? Ni nini mnataka? Si ni kazi? Na kama ananyorosha kazi, kama alinyorosha akiwa interior, mpaka tukapata hizi zote nje tumepata hapa mpaka districts, tukapata amani huko Kerio Valley, huko akapambana na majangili huko Isiolo namna hiyo. Kama anapenda nje, akaenda Shakahola akapambana huko Lamu, kama alifanya hiyo kazi na ako na nia ya kusaidia rais kufanya kazi iende mbele, jameni, nawaomba uombeeni naibu wa rais Kindiki na tuombee yeye aweze kuwa mtumishi mwaminifu kwa taifa la Kenya. Tuko pamoja hivyo? Na mkimwombea Yesu mtuombee hata sisi. Sisi mawaziri tukue waaminifu, si ndio? Na tufanye kazi. Now me, I want to assure you, where I am as a Christian and as a leader, sitakubali mambo ya corruption iingilie mahali popote penye niko. And the president is very clear. And we want to say even the accountability institutions kama EACC na hizo zote, hatutakubali. Kama mtu atapatikana na makosa pale, yeye mwenyewe asonge kando, apambane na makosa yake, kwa sababu lazima tuchunge mali ya umma haswa, kwa sababu Wakenya wengi sana wanatoa jasho kulete kodi ili tuweze tukuwapatia services kama nchi yetu. Kwa hivyo nimesema mengi, sijui nimependa hii sehemu sana, nimekuwa member ya kanisa, nikaanza nini. Next time nikikuja nitaweka injili, nitahubiri kidogo, isonge mbele. Si namna hiyo? Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Iende mbele injili yo. Iende mbele injili ya Yesu. Ndio maana iende mbele, ndio maana na tunasema iende mbele. Hii mambo yote nimesema, unaona hiyo story yote nimesema, ukubwa, sijui kuitwa waziri, kuitwa mfalme, kuitwa mkubwa, kufanyiwa nini, itaisha. Yenye haiwezi isha ni injili. Si namna hiyo? Ndio tumeitwa hapa tukuje tusaidie kuhakikisha kwamba injili iende wapi? Na kama members ya hii kanisa lazima tusukume injili iende wapi? Ile neno nimesema nitatimiza. As member of the building committee, sasa tunatembea pamoja mpaka hiyo kanisa isimame namna hiyo.
Yeah. Na sijasikia mchoraji. Huyu mchoraji Timo ni memba ya kanisa ama anataka kupiga piga kona? Atakuwa na sisi kwa hii mambo ya kanisa? Hata huyu Mugaa hakuna venye nitaenda, namkwamia na yeye mpaka tumalize hii kanisa. Ukiona nikijiwekea hii maneno, ninajua kuna watu nitawaguza guza, nitawasukuma. Hata rais ile atatoa leo bado nitamfinya huko mbele mpaka tumalize hii mambo tunafanya pamoja. Kwa hivyo sasa ningewaomba, kwa sababu tuko na mkutano nyingine, ni kuhamia hapo niseme Mungu awabariki, neema ya Mungu ikae na nyinyi, tutembeleane. Bishop yangu sasa apate nafasi atutembelee pia, akutane na baba yangu huko Elgeyo Marakwet, atakuja ahubiri huko, alafu tusonge mbele pamoja. Kwa hivyo Mungu awabariki, asanteni sana. God bless you.